Hebu acha aibu bana ndugu yangu. Sisi ni wanaume. Eh? Hii tunaenda kupata chakula.
Mimi sipendi haya maigizo mimi. Jifunze kuheshimu mipaka yako. Nipo kazini.
Razaki, lakini mimi nafanya hayo tu kwa sababu nakupenda.
Ana, mwana, acha Ana, acha. Ana, kwa nini king'ang'anizi hivi lakini Ana?
Alvin yuko wapi?
Nadhani unawakumbuka wale wateja wa Goba waliokuwa wanahitaji ramani ya ghorofa. Leo walikuja na ndio wameondoka nao kwa ajili ya kwenda kusurvey eneo.
Sawa. Akija mwambie namhitaji ofisini kwangu.
Sawa madam. Lakini amani si ipo? Madam. Nadhani bado utakuja pata lunch. So it's better kama nikakutoa kwa ajili ya lunch.
Hivi wewe ni mzima kweli? Eh? Sidhani kama akili yako itakuwa sawa wewe. Labda nikushauri tu, ungeacha kucheza hiyo michezo unayocheza. Maana muda si mrefu utauponza.
Lakini mimi sioni kama kuna ubaya wowote mimi kukutoa lunch. Sioni kama kuna tatizo lolote.
Kwa nini usikusanye hivyo visenti vyako ukamtumia mamako kijijini kuliko kukaa kuhangaika na madubwasha usiyoyaweza?
Mimi sidhani kama kuna dubwasha ambalo siliwezi. Ni hofu yako tu madam.
Wewe kichwa chako hakipo sawa. Alafu itabidi nitafakari kwa kina kuhusu ajira yako. Inawezekana kuna sehemu ulidanganya wewe.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Alvin,
Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda.
samahani. Hivi hawa wageni uliowasindikiza walikuwa wana umuhimu gani?
Wewe inakuhusu nini?
Nilitaka kujua tu wana umuhimu gani.
Wewe kama nani mpaka ujue umuhimu wa wageni?
Alvin, unajua mimi ni mwanamke. Nina hisia, nina moyo. Na moyo wangu Alvin umekuchagua wewe. Kati ya wanaume wote hapa duniani. Moyo wangu umefunguka kwako. Na isitoshe pia nina wivu Alvin.
Na ndo maana nakufuatilia.
Hivi, Happy, nitumie lugha gani nikueleweshe ili uweze kunielewa? Unajua wewe nakuona kama ni mkosi kwangu wewe. Yaani ungejua unavyoniharibia. Ungejua wala hata usingekuwa unashoboka shoboka kwenye njia zangu. Mimi sikupendi, yani haupo kabisa moyoni mwangu wewe, yani haupo. Hata nikikufikiria hivi nikiangalia angalia namna haupo. Kwa nini lakini unielewi? Unaanzaje kumuonea wivu mtu ambaye hana muda na wewe? Eh? Kama una akili, tumia basi hata hekima kidogo na busara. Mapenzi hayalazimishwi. Acha kudanganya moyo wako, unapotea.
Maneno yako ni makali sana. Maneno yako unayoyatamka kwangu yanauchoma moyo wangu. Ni kama nachomwa na kisu ambacho kina moto. Alvin, ninatamani ingekuwa rahisi kuzizuia hisia zangu kwako. Natamani ningeweza, lakini nakupenda Alvin. Nakupenda sana mwenzio.
Happy, maumivu nayataka wewe mwenyewe. Sijawa ni mtu wa kona kona kukuficha. Nimekwambia sikuhitaji, sikupendi. Kwa hiyo wewe ndo unafuga maumivu. Labda nikwambie kitu, sawa? Mimi sihitaji mwanamke wa design kama ya kwako, kwa sababu haunivutii kwa lolote, kwa chochote kile. Nimeshakueleza tangu awali. Napenda mwanamke mwenye nyama nyama nyingi. Hivyo ndo vitu vyangu. We huna hivyo vitu, naanzaje kuanza kukufikiria? But kuna nafasi moja tu ambayo unatakiwa labda ungeifikiria muda wote kuliko kuacha kujiongelesha ongelesha maneno yako hayo, maana mimi hata hanifikirishi popote wala sikufikirii kwa lolote. Sikuwazi wala sikuoni wala chochote kile. Ila kama hauna ninachokihitaji, basi angalia namna nyingine ambayo unaweza ukaniofa.
Alvin, unamaanisha nini?
Happy, jiongeze. Wewe ni mtoto wa kike.
Alvin, Madam anakuhitaji ofisini kwake. Sasa kabla hujakaa, nenda kaonane naye.
Nishakaa sasa. Ungeniambia wakati nimesimama.
Kwa unamaanisha nini sasa? Hautoenda au?
Nisiende nifukuzwe kazi? Nakutania bana. Kuna nini kwani?
Mimi sijui umeharibu wapi. Nenda kachukua barua yako ya kufukuzwa.
Hakuna nilipoharibu. Acha nikamsikilize.
Alvin, hebu tulia kwanza. Unapoenda kuzungumza naye, usisahau ni shemeji yako. Shemeji yenu huyo.
Unajua ninachokupendea wewe, unajiamini sana. Yaani wewe unaweza ukaota umejenga angani na ukaamini utaishi kwenye hiyo nyumba.
Nyie chukueni masiara hivyo hivyo. Yaani kuna siku moja ambaye haina jina. Yule mwanamke mimi namweka hapa. Alafu najilia vitu vyangu taratibu.
Sema nini? Mimi mwenyewe nakuombea Mungu iwe hivyo ndugu yangu. Lakini usiende kwa pupa, maana yule akawahi kukufukuza kazi.
Wewe tulia nikuonyeshe mambo yangu. Ila zingatia nilichokuambia. Shemeji yako huyo.
Acha hofu kaka. Unajua kabisa mimi hivyo sio vitu vyangu. Mimi napenda nyama nyingi. Ila kuwa makini, maana upo kwenye ndoto. Angalia usije ukaamka ukawa umejikojolea.
Haya. Mimi nitakuja kuwaonyesha. Haya. Au mimi siku moja nitakuja kuwaonyesha. Dharau zao zote nitazipiga chini.
Zuu,
Niambie,
sijui kabisa nini cha kufanya.
umechanganyikiwa kuhusu nini tena?
Leo nilipata nafasi tena ya kuongea na Alvin. Nikaendelea kumsisitizia kuhusu hisia zangu. Lakini Alvin bado hajali chochote. Anasema maneno ya kuniumiza. Hajali kabisa kuhusu hisia zangu. Wala hajali maneno yake yananiumiza vipi mimi. Zuu, Alvin ameniambia mimi sio vitu vyake kabisa. Amesema anapenda watu wenye nyama nyama na sio mtu kama mimi, kwa sababu sina kitu kabisa cha kumpa yeye. Kwa hiyo amenipa option. Ameniambia naweza kumuofa nini ili aweze kuwa na mimi kwenye mahusiano. Zura, natakiwa kutoa kitu ili kupata upendo wa Alvin, na sijui kabisa anataka nini. Sijui anataka nikazitafute hizo nyama, lakini unajua nini Zuu, mimi niko tayari kufanya chochote kile, chochote, ikiwezekana hata kufanya surgery ili niwe mwanamke yule ambaye yeye anamtaka, kwa sababu kukaa naye mbali siwezi kabisa. Zuu, Zuu, hebu nifafanulie, labda anataka nifanye nini?
Wewe usichokielewa nini hapo? Anataka pesa. Na sio pesa tu. Anataka awe kibenteni wako. Kama unavyosikiaga kibenteni, kibenteni, ndo anataka awe kibenteni wako. Umhudumie kwa kila kitu. Sasa sikiliza rafiki yangu cha kukushauri. Kwa mapenzi anayotaka Alvin, mimi sikushauri kuingia kwenye hayo mahusiano. Ina maana siku ukiwa huna pesa je? Si atakukimbia na utakuja uumie mara mbili zaidi ya hivi.
Lakini Zuu, kwa ajili ya Alvin, liwalo na liwe, mi nafanya kazi, nalipwa mshahara mzuri tu. Kama hicho ndicho anachokitaka Alvin, niko tayari kufanya, na nikikosa pesa nitauza hata figo yangu.
Kama jinga hili.
Samahani madam, nimeambiwa ulikuwa unanitafuta. Umekuja ofisini kwetu na ukanikosa.
Kuna kazi nataka nikupatie.
Hii project naomba uifanyie kazi haraka iwezekanavyo.
Sawa madam.
Angalizo, hiyo kazi inahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu wateja waliotoa hiyo oda ni wakorofi sana. Kwa hiyo fanya kazi kwa ufasaha.
Sawa madam, nimekuelewa.
Kesho saa 7 mchana naomba ukabidhi hiyo project ikiwa imekamilika, haina makosa yoyote.
Sawa madam.
Unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Haki ya Mungu nakwambia.
Wewe muongo.
Tatizo lako wewe ni mbishi.
Wewe ulisikia wapi?
Ndio maana mimi sipendagi kukwambia.
Afu unajua nini wewe? Ukiwaga na njaa muongo muongo sana. Hapo ulipo na njaa wewe.
Lakini tuachane kwanza nayo. Nisikilize sasa, nakwambia ukweli.
Nakusikiliza, niambie sasa.
Sitaniamini lakini.
Haya, nitakuamini.
Nataka tukitoka kazini. Tupitie pale tunakopitaga kwenye vile vinini.
Umeona? Umeona? Mimi nilijua tu. Yaani janja janja zote kwenye kashata.
Lakini sasa ndo napokuanzia.
Ah, wewe muongo bwana. Wewe njaa zako ndo zisumbue mimi. Wewe mwenyewe hapo na hela. Wewe umeshaanza kufanya kazi unapata hela za kwako. Anza kutoa hela yako wewe mwenyewe uone sasa maumivu yake.
Hii ya kwako matumizi yanabaki pale pale.
Ah.
Haki ya Mungu tena.
Vipi? Samahani kwa kuharibia furaha yenu.
Ah, hapana madam. Wala hujatuharibia. Ah, hakuna haja ya kuomba msamaha.
Okay. Nilikuwa nahitaji chakula. Kwa nilikuwa naomba nikuagize. But sina cash. Naomba nikutumie kwa simu. Simu yako sinapokea?
Ndio madam. Napokea.
Okay. Basi ngoja nikutumie ili ukaniletee chakula. Na pesa nyingine itakayobakia utatumia kwenye matumizi yako.
Ah, asante sana madam.
Nafikiri tayari. Angalia.
Ah, tayari nimeiona. Imeshafika.
Okay. Niko ofisini, utaniletea pale ofisini, sawa?
Haya, sawa.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua.
Nini?
Oh, madam, karibu.
Wewe unafanya nini mpaka sasa hivi hapa?
Nilikuwa nakusubiria wewe.
Unanisubiri mimi ili iweje?
Lengo langu lilikuwa ni kuone. Na nashukuru limetimia.
Kwani wewe una matatizo gani wewe? Unataka nini?
Mbona nimeshakwambia ninachokitaka madam. Nilitaka nikuone. Hicho tu.
Sikiliza nikwambie young boy. Unachokifikiria hutokaa ukipate. Unapoteza muda wako, na sio muda tu, unaweza ukapoteza hata kazi.
Lakini sioni kama kuna kosa hapo. Hata kwenye mkataba wangu sioni kama kuna kipengele ambacho nimekivunja. Au kipo madam? Na sikifahamu.
Endelea kucheza hiyo michezo yako, ila itakukosti.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady,